Bwana Yesu asifiwe tena, mwana wa Mungu, mtakatifu wa Bwana, mahali ulipo pendwa mtazamaji wa Kuna Nuru Gizani TV, ni chaneli nzuri kabisa hii kwa ajili ya kuleta nuru kwa ulimwengu. Biblia inasema kwamba nayo nuru ikalishinda giza, wala giza halikuliweza tena. Kwa hiyo ni neno zito sana na ni kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Pendwa mtazamaji wetu, nadhani sasa si mara yako ya kwanza kuja mbele zako. Jina yangu ni yale yale, Pastor Paul Musa Edward, mtu wa habari njema. Niko nchini Tanzania, katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Nami namtumikia Mungu mahali pale. Kama nilivyotangulia kusema kwamba nipo Kigoma, mkoa wa Kigoma, katika wilaya moja inaitwa Kasulu, mjini kabisa hapa. Ni mahali pazuri mno, panapendeza, mazingira yake ni mazuri kabisa. Yaani huku sasa nimepafurahia, nimebarikiwa nako. Katika pitapita zangu kama nilivyokueleza, nimekutana na Bishop Dr. Gervas Baragomwa. Ameeleza kwa habari ya historia yake ya maisha yake ya kuzaliwa mpaka kuokoka katika ile video ya kwanza ambayo tulikuletea, naamini umeitazama. Na kama hujaitazama ni ndo unaanza sasa kutufuatilia, basi unaweza ukarudi, ipo video nyingine ambayo inaeleza historia ya kuzaliwa kwake mpaka na kuokoka kwake. Leo hii ni napenda nipige story naye tena kwa ajili ya historia ya utumishi wake. Amesema wakati anatueleza kwenye ile video ya kwanza kwamba yeye ni bishop. Ni bishop na ni mwanzilishi wa dhehebu la Christian Gospel Church of Tanzania. Sasa mpaka kufikia level hii hajaanzia hapa hapa, maana yake kuna mahali ambako aliweka msingi ndio akaanza kwenda mpaka amefikia level hii ya juu sasa. Na kufahamu hiki kwa sababu najua na we mtazamaji kuna mahali unatamani kufika. Sasa nadhani kwa historia yake inaweza ikatupa mwanga na njia pia ya kwamba kumbe nikitaka kufika mbali lazima nifanye hiki, lazima niache hiki, lazima nipite hapa. Dokta atatueleza mambo hayo yote ili na sisi itusaidie kufika mbali zaidi katika huduma na katika utumishi wetu. Dr. Bishop, Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Hebu wakumbushe tena majina kwa sababu kuna msikilizaji mwingine ni mara yake ya kwanza kabisa kutufuatilia sasa, angetamani kujua sasa wewe unaitwa nani, uko wapi? Karibu sana.
Asante sana. Mimi ni Bishop na Dr. Gervas Baragomwa, niko wilayani Kasulu, mkoa wa Kigoma, nchi ni Tanzania.
Amen, amen, amen. Naona uko Kasulu. Hivi Kasulu kuna kanisa ambao unachunga?
Kasulu ndipo ninalichunga kanisa na ndipo makao makuu ya kanisa hili kitaifa
la Christian Gospel Church. Makao yake makuu yako hapa Kasulu.
Yako Kasulu hapa.
Aha.
Ndiye naliangalia kanisa hilo kama mtumishi.
Oh, sasa kuna watazamaji wetu wangetamani sasa siku moja hata kukutembelea kabisa. Hivi wakitaka kukupata sasa hapa Kasulu, mfano akifika Kasulu hapa labda atakupata huko mtaa gani au aulize wapi kanisa lako liko. Kuna wengine watatamani kufika kanisani waje waabudu na wewe. Wengine wanatusikiliza, wanatufuatilia, wako hapa hapa Kasulu, wengine wapo Kigoma, lakini wengine wapo katika wilaya jirani za Kigoma hapa. Wangetamani siku moja sasa wafike kanisani waje waabudu, lakini wengine wana mahitaji wangetamani kufika kanisani waje waonane na wewe. Wakifika Kasulu itakuwaje?
Nadhani mtu akifika Kasulu afike stendi ya mabasi yaendayo mikoani. Atakapofika pale ni kuchukua tu bodaboda, anakuja Murusi, karibu na kanisa liko karibu na dispensary ya Dr. Hinyuye. Akifika pale Atatupata.
Atakupata. Na mpendwa msikilizaji, kwa sababu mwisho wa video hii na chini ya video hiyo inayopita kuna namba yake inapita. Naamini sasa unaweza ukampigia namba yake hiyo inayopita chini ya hiyo video, utaweza kumpata kabisa vizuri na ataweza kukueleza na kukuelekeza vizuri kabisa. Mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Mimi leo hii natamani nipige story na wewe.
Karibu.
Natamani kujua historia ya utumishi wako. Unajua nimekutana na wewe hapa Kasulu, lakini nimekufurahia, huduma yako ni njema, una kitu kikubwa cha kimungu. Naamini mpaka kufikia mahali hapa, kuna mahali ulikotoka katika utumishi wako. Natamani kujua, lakini watazamaji wetu wanaotufuatilia nao wanatamani kujua ili iweze kuwasaidia na wao waweze kufika mbali zaidi katika utumishi wao, si tu utumishi, hata katika maisha mengine kabisa ya kwao, kwa sababu kila kitu ili kifanikiwe kuna mambo ambayo lazima mtu ayapitie. Sasa kupitia historia yako pengine mtu anaweza ukamsaidia kufika mbali zaidi. Karibu sana tujue historia yako ya utumishi wako, kuanzia kuokoka kwako, uliokoka kama ulivyotueleza kipindi cha kwanza, uliokoka ikawa hivi, baada ya kuokoka sasa uliingiaje kwenye utumishi? Karibu sana.
Asante sana mtazamaji wangu naye nifuatilia kwenye chaneli hii. Mimi wakati nimeokoka nililelewa na mtumishi wa Mungu. Wakati naelewa na mtumishi wa Mungu niliendelea, nilishika nafasi mbalimbali, mzee wa kanisa, shemasi, uongozi wa kwaya kama mwenyekiti. Niliendelea hivyo, nikalelewa. Wakati nimelelewa nikaanza sasa, nilipoanza kufahamu zaidi nikawa ninashuhudia neno la Mungu. Lakini kuna kitu nimekiruka hapo mtazamaji wangu. Wakati nimeingia kanisani, hatua ya kwanza nianza kuheshimu na kukubali maelekezo. Unajua kuna shida moja ambayo mtu anaweza akaokoka asikubali maelekezo anayoelekezwa na yule kiongozi aliyemkuta. Wakati nadhani unafahamu kitu cha namna hiyo. Wakati nimeendelea kulelewa, niliendelea kusikiliza sana. Wakati ninaendelea kulelewa na kufuatilia yale ninayoelekezwa, ndipo nilianza kukua. Wakati nimeanza kukulia wokovu, tulikuwa na vijana wengine tunakuwa tunafanya maombi, wakati mwingine tunachukua siku za kuomba. Kadri tulivyoendelea ndivyo tulivyoendelea kukua na kuongezeka. Tayari mimi Mungu akaanza kunisaidia kwa natoka vijiji vingine, kwa sababu niliishi kijijini, leo niko mjini, lakini nilikuwa kijijini. Nikawa naenda kushuhudia habari za Yesu, kufanya huduma na watu wanaokolewa. Wakati nimeendelea, ndipo ukafika wakati ambao mimi nilianza kupata maono ya kuanzisha kanisa, dhehebu hili. Mtazamaji wangu, halikuwa jambo rahisi. Jambo hili, kitu cha kwanza lazima uwe mnyenyekevu kwa wale waliokulea, uwaheshimu na kuwatii. Lakini ulipofika wakati Mungu akanisemesha, japo halikuwa jambo rahisi juu ya kufungua dhehebu hili la Christian Gospel Church of Tanzania. Baada ya kuwa amesema na mimi kwa jambo hilo, halikuwa jambo jepesi sana. Niendelea kumkaribia Mungu na kumsihi Mungu mpaka ulipofika wakati nikaanza kufungua dhehebu hili, na mpaka sasa linaendelea na huduma. Katika nchi yetu tu bado tunayo kama makanisa 12 tu, tunaendelea. Ni neema kubwa ambayo sikuitegemea. Ni kwa neema tu ndio maana tunamtumikia Mungu katika hali ya unyenyekevu sana, kwa sababu lengo la huduma hii ni kuwahudumia watu walioonewa, waliofungwa, ili kwamba waweze kupata kufunguliwa.
Amen, amen. Pendwa mtazamaji wetu, kuna vitu ambavyo na mimi najifunza vikubwa sana, sijui na kama kwako unajifunza. Nilichokielewa, baada ya kuokoka, kwanza alikaa chini ya mchungaji. Kilichomsaidia zaidi, alimsikiliza mchungaji, maelekezo yake, na akafata, alikubali na kutii. Ndiyo maana akaendelea kukua, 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 na mpaka imefikia hatua ameweza kuanzisha huduma ya Mungu akiwa kama kiongozi mkuu wa huduma hii ya Christian Gospel Church. Lakini anasema wakati anaendelea na mchakato wa kufungua hii huduma kubwa kabisa, kitu kilichomsaidia au alichokifanya, alimkaribia Mungu.
Amen.
Aliweka utaratibu wa kumkaribia Mungu. Kumbe ili ufanikiwe unahitaji kwanza kumsikiliza kiongozi wako, ukubali na utii, ndipo utakuwa mkubwa. Lakini unapokuwa na maono makubwa ya kufanya mambo makubwa, lazima uwe na utaratibu wa kumkaribia Mungu. Unamkaribiaje Mungu? Labda sijui, kuna namna nyingi za kumkaribia Mungu, tofauti na mimi. Labda tujifunze kwa Bishop hapa. Wewe ulimkaribiaje Mungu labda, Pastor?
Mtazamaji wangu na nitazama, hatua ya kwanza ni kuishi maisha matakatifu, kuwa mwaminifu kwa mazingira yote, lakini pia kuwa na muda wa kutosha wa kuomba. Nakumbuka naposema kuomba, siku moja nilikuwa eneo moja mlimani nikiwa niko naomba, nikaingia kwa ndani sana katika roho. Mvua ilikuwa inakaribia kuja, mvua ilininyeshea. Sikujua kinachoendelea kwa sababu nilionekana kama nimehama, siko duniani tena. Baadaye mvua ilipomaliza, nilijikuta nimeroana mwili mzima. Mahali hapo niendelea kupata vitu vikubwa na kupata nguvu kubwa ya kufanya mambo makubwa. Kwa ufupi siri ni hiyo, mambo mengine namba yangu itakuwepo hapo, unaweza ukanipata ukajua zaidi na zaidi.
Okay, swali la mwisho Pastor. Kwa nini ulipata maono ya kufungua huduma na yani iwe chini yako, yani we uwe kiongozi mkuu katika huduma hiyo?
Kilichonisukuma kwanza ni Mungu mwenyewe aliona hivyo. Lakini pia kitu kingine, maono ambayo Mungu amenipa wakati mwingine yasingeweza kutimia kwenye maeneo fulani, lakini Mungu akanipa niweze kuendesha maono yangu kwa ajili ya kuwafikia watu zaidi. Hicho ndicho kilinisukuma ili kuweza kufika mahali ambapo maono yangu yatakuwa na upana zaidi. Mungu aliona hivyo.
Amen. Msikilizaji, kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Ikiwa una maono makubwa ya kufanya, inawezekana. Na leo hii nimekukutanisha na Bishop hapa. Unaweza ukawa na swali la kumuuliza, unaweza ukawa na jambo la kujifunza zaidi. Mimi hapa nimekutana naye tu dakika chache. Sasa nikasema, unajua mimi kawaida yangu ninaheshimu sana muda. Mimi nikikutana na wewe dakika mbili na nikaona kuna kitu cha faida kwangu, hapo hapo sikuachi. Na mimi nikasema simuachi Bishop, hapa hapa tunakabana naye. Japo nina muda mfupi sana wa kukaa naye mahali hapa, maana nina jambo ambalo naendelea nalo kulifanya, ninayo kazi ya Mungu ambayo naendelea nalo kuifanya. Muda wangu usingeniruhusu kuendelea kuongea mambo mengi, lakini ukimtafuta atakuelezea mambo mengi sana kwa habari ya historia ni ya utumishi wake. Atakupa mambo mengi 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 sana. Mimi tu nimekukutanisha naye, iwe msingi sasa wa kukutana naye. Lakini pia pengine unatusikiliza, ni mgonjwa, una shida fulani, umekataliwa, una changamoto kwenye maisha yako, unaishi maisha ya huzuni, unaishi maisha ya kukataliwa, unaishi maisha ya unyonge, maisha ya madeni, maisha ya umaskini, na umejaribu kutafuta kila aina ya njia ili utoke eneo lile, imeshindikana. Bishop yuko mahali hapa, neema ya Mungu imekuunganisha na yeye, anayo neema ya Mungu pia ndani mwake, ana uwezo wa kukushauri, atakupa njia, atakuombea, atakushauri, atakufundisha neno na utafunguliwa na maisha yako hayatakuwa tena kama ilivyo. Na Mungu atakutengenezea jambo jipya kupitia mtumishi wake ambaye amemweka. Popote kule uliko, mtafute sasa kwa namba yake ya simu ambayo ipo inapita chini ya hiyo video. Mtumishi wa Mungu, hebu atajie namba yako ya simu, na baada ya hapo sasa Wape neno la kuaga wasikilizaji wetu na watazamaji wetu.
Amen. Asante sana mtu wa Mungu, mtu wa habari njema. Namba yangu ya simu ni 0765783914. Hiyo ndiyo namba yangu ya simu. Kwa zaidi ya mambo mengine unitafute kwa namba hiyo. Utakaponitafuta utanipata kwa muda wowote na kwa chochote utakachohitaji kuuliza. Ninayo mambo mengi na muda hautoshi. Kupitia namba hii utaweza kunipata. Niseme tu kwamba usiogope, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Mungu amenipitisha maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Nimeona Mungu akitatua matatizo yasiyowezekana yakiwezekana. Siku moja nilikuwa Burundi. Wakati niko Burundi, kijana mmoja alikuwa na changamoto kubwa sana. Alikuwa katika hali ya kutafuta mwenzi wa maisha. Wakati anatafuta mwenzi wa maisha, akawapata mapacha wawili, Kula na Doto. Sasa akawa anaongea na mmoja kati ya hao. Sasa kume yalikuwa ni majini, yalikuwa yanapita pita katika ule mji, yamejigeuza kama mabinti. Yule kijana alikuwa na changamoto kubwa sana. Baada ya hapo Mungu alichokifanya kilikuwa kitu cha ajabu sana. Najua mambo mengine hatuwezi tukayamaliza. Mtazamaji wangu, namba yangu kwa kuwa iko hapo, unaweza ukanifuatilia tukazungumza zaidi na ukapata kusaidiwa zaidi, kwa sababu tumebeba vitu vya tofauti ambavyo Bwana amenipa ili niweze kufanya kwa muda ambao Bwana amenipa kuwepo ulimwengu huu. Mungu akubariki. Amen.
Mungu akubariki, na mimi niongeze kwa kweli, Mungu akubariki. Ungependa pia pengine ungependa sasa, mtumishi wa Mungu, mbona wewe hujataja namba yako? Ukimpata Bishop hapa na namba yangu utaipata. Lakini ukipata kunitaka kunijua kunipata zaidi, nenda kwenye chaneli yetu ya YouTube ya Mtu wa Habari Njema, utanikuta kule na mawasiliano yako kule. Lakini zaidi ya yote usiache kusubscribe channel yetu ya Kuna Nuru Gizani. Share na kwa watu wengine, watumie na marafiki zako wengine wa subscribe channel hii. Kwa nini? Ili kusudi tunapoweka somo jipya ama ushuhuda mpya ama kitu chochote kipya cha kimungu katika chaneli hii, uwe wa kwanza kukipata. Unajua, wakati pastor hapa anamalizia kusema hapa, nimepata jambo jingine zuri, lakini kwa sababu ya muda wangu kwa sasa, nadhani baadaye tena nitaongea naye kitu fulani. Nataka nipige naye story ya mwisho baadaye, atuambie ni matukio gani makuu ambayo amekutana nayo kwenye huduma yake na yakamdhihirishia ya kwamba Mungu yupo na anatenda. Ni jambo gani ambalo amelitenda Mungu katika huduma yake, aidha ni kwa watu au ni kwake mwenyewe. Atatuja kutueleza mambo ambayo Mungu ameyatenda kupitia huduma ya kwake. Utaelewa, utafahamu, na Mungu na wewe atakutendea na kukuhudumia. Amen. Mungu akubariki sana. Bye bye.